Wajue wajenzi waliojenga majengo ya pyramids nchini Misri. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika chaneli yako hii pendwa ya Swahili HQ. Leo tuangazie kuhusu wajenzi waliojenga majengo ya pyramids nchini Misri. Mwandaji wako na msimuliaji wako ni mimi Isa Muhammad, kuwa nami mpaka mwisho wa video hii. Historia na maajabu ya majengo ya pyramids nchini Misri bado ni katika maajabu makubwa ya kushangaza kuhusu sanaa ya ujenzi wa watu wa kale. Ukubwa wa majengo ya pyramids nchini Misri pamoja na jinsi ujenzi huo ulivyofanyika bado imekuwa ni kitendawili kwa watafiti na wataalamu wa mambo ya ujenzi na historia ya mambo ya kale. Ujenzi wa majengo ya pyramids nchini Misri unaaminika kuwa ulifanywa takriban miaka 4600 iliyopita au sawa na miaka 2600 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu. Wapo wanaodai kuwa majengo ya pyramids yalijengwa kwa ajili ya kuwazikia wafalme wa Misri ambao walikuwa ni mafirauni, na pia kuwa kama ni vituo vya utamaduni na sehemu ya kuadhimisha sikukuu na sherehe za kimila kwa watu wa nchini Misri. Jinsi majengo ya pyramids yalivyojengwa. Wanahistoria na wataalamu wa mambo ya kale wanaamini kuwa majengo ya pyramids yalijengwa na watumwa pamoja na wafanyakazi waliolipwa kwa kiasi, na hiyo inathibitishwa kwa uwepo wa makaburi mengi ya watu pembezoni mwa pyramids hizo. Piramidi ya Giza ndiyo piramidi kubwa zaidi nchini Misri ikiwa na urefu wa mita 147 sawa na futi 481 na upana wa mita 230. Na inaaminika kuwa Farao Khufu ndio alikuwa mfalme na Misri wa kwanza kabisa kujenga piramidi hii mnamo miaka 2550 kabla ya Yesu. Zipo piramidi zifikiazo 80 zilizojengwa katika ufalme huo wa Farao Khufu, lakini piramidi ya Giza ndiyo kubwa zaidi. Inaaminika kuwa ilichukua miaka takriban 15 mpaka 30 kujenga piramidi hii ambayo ilifanywa na wafanyakazi wanaofikia 50,000 mpaka 100,000 waliogawanyika katika fani mbalimbali kama vile wachongaji mawe na wataalamu wa hesabu. Ujenzi wa piramidi hii ya Giza ulikamilika katika zama tatu tofauti za tawala za mafarao kuanzia mwaka 2551 mpaka mwaka 2528 kabla ya Yesu katika utawala wa Farao Khufu, pia kuanzia miaka 2520 mpaka miaka 2494 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu, na mwisho kuanzia mwaka 2490 mpaka miaka 2472 katika utawala wa Farao Menkaure. Mawe ambayo yalitumika katika ujenzi wa piramidi ya Giza yanafikia uzito wa tani 2.5 kwa jiwe moja, ikikusanya jumla ya mawe 2,300,000 ambayo kwa ujumla wake yanafikia uzito wa tani milioni 6. Baadhi ya watu wanadai pia na kuamini kuwa piramidi hii zilijengwa na Firauni aliyeitwa Ramesses wa pili ambaye ndio alisumbuana na Nabii Musa. Mfalme au Firauni huyo alikuwa anajiita Mungu, ndiye ambaye anadaiwa kuzijenga piramidi hizi ili aweze kumuona Mungu wa Nabii Musa. Ushahidi wa haya ni kama vile inavyosomeka katika Qur'an tukufu katika sura ya 28 Suratul Al-Qasas aya nambari 38. Aya hiyo inasema: na Firauni akasema, enyi waheshimiwa, sijui kama mnaye Mungu asiyekuwa mimi. Ewe Hamana, niwashie moto na unichomee udongo, unijengee mnara ili nipate kumchungulia Mungu wa Musa. Na kwa hakika mimi Firauni namwona yeye ni katika waongo. Pia katika sura ya 40 sura Al-Ghafir au sura Al-Mu'min aya nambari 36 mpaka aya nambari 37 zinasema: na Firauni akasema, ewe Hamana, nijengee mnara ili nipate kuzifikia njia za mbinguni ili nikamuone Mungu wa Musa. Na kwa hakika mimi bila shaka namjua kuwa ni muongo tu. Na hivi ndivyo ambavyo Firauni alivyopambiwa ubaya wa vitendo vyake na akazuiliwa njia, na vitimbi vya Firauni havikuwa ila ni katika kuangamia tu. Hapa tunaona kuwa Firauni ndiye aliyemtuma Hamana ambaye alikuwa ni waziri wake mkuu na mkuu wa majeshi wa Misri kumjengea Firauni mnara ili amuone Mungu wa Musa. Minara hiyo ndiyo inaaminika kuwa pyramids. Wanazuoni wa dini ya Kiislamu wanaelezea kuwa huyu Hamana aliwakusanya watumwa ambao ndio walikuwa watu wa kabila la Bani Israeli waliofikia idadi ya watu 50,000 mpaka idadi ya watu 100,000, ambao watu hao walijumuisha wachongaji mawe, watafuta chokaa, watafutaji na wakusanyaji wa mbao na kadhalika. Watu hao kwa pamoja walishirikiana katika kuzijenga pyramids hizo kwa kufanya kazi usiku na mchana.
Hadi hivi sasa hakuna jibu la moja kwa moja kuhusu ni nani hasa aliyehusika katika kujenga piramidi hizi, kwani mawe au matofali yaliyotumika ni makubwa sana, mazito na yanaonekana yalitolewa kutoka sehemu ya mbali na hapo. Hadi sasa inashindikana kuelezea vile jinsi ambavyo mawe hayo mazito yalivyosafirishwa hadi kufikia katika maeneo hayo ya ujenzi, kwani hata kwa kutumia teknolojia za kisasa za zama hizi bado kazi ya kuzijenga piramidi hizo haiwezi kufanyika. Gharama za ujenzi wa piramidi ikiwa tutataka kuzijenga ndani ya mwaka huu wa 2024, basi italazimika tutumie dola za Kimarekani bilioni 5 ambazo ni sawa na pesa za kitaslimu za Kitanzania zinazofikia trilioni 11. Hadi hivi leo bado hakuna mwenye uwezo wa kujenga piramidi hizo katika zama hizi, ijapokuwa tupo katika kizazi chenye teknolojia ya hali ya juu sana. Na hii ndio jambo hasa linalofanya swali la nani hasa alihusika kuzijenga piramidi hizi linakuwa ni gumu, na alitumia njia gani au teknolojia gani mpaka kukamilisha ujengo hili la piramidi ya Giza. Kwa maelezo ya watu wa historia, mapiramidi haya inaaminika kuwa yalijengwa kuwa makubwa ili iwe ni makaburi ya wafalme wao, yani mafirauni, kwani watu wa zama hizo waliamini kuwa mafirauni hao wakifa basi wanaenda kuwa miungu katika maisha ya baada ya kufa, na hiyo ilikuwa ni katika namna za kuwaheshimisha wafalme wao. Ni matumaini yetu kuwa umelipenda darasa letu la leo. Basi tunakuomba ulike na kusubscribe channel yetu hii ili usipitwe na video zetu zingine pindi tutakapokuwekea.